Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya neema tulionayo, na tunaomba neema hii ikazidi kuendelea kwa jina la Yesu. Asante kwa kila mmoja ambaye yuko kanisani, na tunaomba ujumbe huu ukalete mageuzi katika maisha yetu ya kiroho. Kwa jina la Yesu tumeomba, sema amen. Naomba ukae. Ujumbe wetu ni kukomesha utendaji wa muda mrefu wa ibilisi katika maisha. Kukomesha utendaji wa muda mrefu wa ibilisi katika maisha. Kuna wakati unaweza ukafikiri kwamba hivi nini kinatokea? Kwa sababu mnakuja kugundua baadaye, ishapita miaka 20, mnagundua kwamba alikuwa ni shetani. Mnakuja kugundua baadaye imepita miaka 5, halafu mnagundua kwamba alikuwa ni shetani na mapepo. Lakini tayari mtu ameshateseka muda mrefu sana. Na nitakuonyesha mfano. Hata kuna wakati unaweza kujiuliza tatizo liko wapi? Kwa anayeteswa, tatizo liko wapi? Kwa watumishi wa Mungu, tatizo liko wapi? Kwa nini hata tunafurahia shuhuda za watu kuteseka muda mrefu? Mtu amekaa kwenye kisima miaka 38 na kupooza kwake. Na tatizo lilikuwa sio kubwa. Tatizo ni kwamba anapokuja malaika kutibua maji, hakuna mtu wa kumsaidia huyu jamaa kuingia kwenye kisima. Kwa hiyo sababu za watu kukaa na magonjwa na mateso na shida muda mrefu, kuna sehemu ya maisha ya mwanadamu mwenyewe inahusu. Hata wewe umaskini ulionao, kuna watu waliokuzunguka hawajasimama vizuri na wewe. Wakichukuliana vizuri na wewe, huo umaskini haukai. Nakwambia kweli. Kuna watu wamekutangulia maendeleo na mmesoma wote. Kuna watu wamekutangulia na pengine si kwamba walikuwa na maarifa mengi, lakini walikutana na mtu akawapa maarifa, akawasaidia, leo wako mbali sana. Mimi ningependa niwe miongoni mwa watu wanaotangulia kwenye familia, lakini pia nasaidia na wengine, natoa nafasi kwa wengine, lakini sitapenda kukaa kwenye migandamizo ya vitu fulani. Kwa mfano, unakaa kwenye migandamizo ya patapotea miaka nenda rudi. Yaani mpaka leo kuna watu ndani ya kanisa bado wana tatizo la nitakula nini, nitakunywa nini. Nisikilize, baada ya ujumbe huu lazima tukomeshe hilo tatizo.
Amen.
Lazima tufanye sehemu yetu kwamba swala la familia yako kwa miaka zaidi ya 10, 20, yani swala la chakula ni swala la mawazo, lifikie mwisho. Kwa sababu Yesu alishasema hata tusifikie mahali hapo. Kubahatisha bahatisha, lazima atokee mtu atusaidie. Spirit ya kubahatisha ifikie mwisho. Sema amina. Nataka nikwambie, lazima kama ni familia ifikie sehemu iseme enough is enough. Luka sura ile ya 13. Mwambie jirani yako umehamasika kukomesha. Sio kesho tunapigia na simu hapa, hivyo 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 nini? Komesha. Nasema komesha. Nasema komesha. Luka 13 mstari kuanzia wa 10 mpaka wa 16. Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi, mojawapo ya yale masinagogi. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18. Miaka 18, kanisa liko wapi? Miaka 18, wachungaji wako wapi? Miaka 18, mgonjwa mwenyewe yuko wapi? Wagonjwa wengi wa siku hizi hawataki kuja makanisani kwa sababu Kristo sio dini yao. Wagonjwa wengi wa siku hizi hawataki maombi kwa sababu ya vikwazo vya kidini. Usitarajie wakati wote mamisaada ije kukufuata. Kuna mtu mmoja anasema, "Nyie kama mnaombea watu, Mbona mwende hospitali? Yesu anaenda lini hospitalini? Njoo hapa tukuombee. Wewe ndio unayeumwa, hapa ndio tunakutana. Kama unaamini hospitali, acha wafanye kazi yao mpaka wamalize. Wakimaliza ndio sasa watuambie wameshindwa, sisi sasa unaletwa na sisi tunaagiza uje hapa. Beba, mlete hapa. Atatoka hapa akiwa mzima. Huyu mwanamke asingeenda kwenye sinagogi, pepo lake la kibiongo, pepo lake la udhaifu angebaki nalo. Huenda watumishi walikuwepo, lakini kanisani alikuwa haendi. Huenda watumishi wenyewe walikuwa hawaombei watu. Mungu aliniambia wakati huo kwamba ombea watu. Usifikiri kila siku watu ni wazima. Hizo injili za madhabahuni na Bwana awe nanyi zimepitwa na wakati. Unaumwa, subiri mpaka nimalize kazi, njoo ofisini nikuwekee mkono. Na ukijifanya una haraka, nenda. Eti mchungaji ajisikia vibaya, lakini nikaona kwa sababu watu ni wengi, we uumwi. Watu wanapanga foleni Mnazi Mmoja kuanzia saa 12 asubuhi mpaka jioni ili atibiwe tumbo lake. Wewe unashindwa kusubiri watu 6 walioko mbele yako. Yule mwanamke akasema, nikifika kwenye mkutano wa Yesu lazima iwe ndio mwisho wa hizi damu za miaka 12, lazima iwe mwisho. Sio miaka 18 unateswa. Utafanya saa ngapi shughuli za maendeleo? Miaka 20 ya umasikini tu. Lazima ufikie sehemu wasema hapana, hapana. Hawa wanaotajirika wana nini? Kama shetani anawapa watu utajiri, basi wamejisacrifice. Hawapewi bure. Kawaulize. Nenda kwa mganga uone kama unaponywa bure. Lazima uambie ulete kuku ambaye manyoya yake hajachanganyika meupe na meusi, akiwa mweusi awe mweusi, akiwa mwekundu awe mwekundu. Na wakati mwingine anakutajia kuku mgumu kumpata ili utoe hela. Wao watajua kuku mweupe watampata wapi. Wanasema usilete broiler, broiler hafai. Broiler sio kuku wa dawa kwa sababu hawezi kukimbia. Kuku ambaye unamwacha anakusubiri ukanunue kitunguu, ukanunue nyanya hapo uje umchinje, huyo ni kuku. Yaani anakungoja, umemwacha hapo jikoni moto unawaka kwa ajili yake. Hakimbii. Waganga huyo hawamtaki. Kama shetani anawapa, wao walitoa kwanza. Shetani hana kitu cha bure. Alimwambia Yesu, unataka nikupandishe juu kwanza nisujudie. Hana kitu cha bure, anataka kwanza ibada yako imwelekee yeye, sio Mungu. Naweza kufanya kuwa maarufu, lakini nisujudie kwanza. Yesu akamwambia imeandikwa, anastahili kuabudiwa ni mmoja. Hawapi bure. Na wewe usikae mawazo yameganda kwamba nategemea siku moja kufumba tu na kufumbua. Hamna kufumba na kufumbua. Unapaswa kupanga mipango ya kuwa tajiri. Uliza matajiri kama wanalala masaa mangapi kwa siku. Wanalala masaa mangapi? Hawalali mpaka wapate hakika kampuni imefungwa kwa usalama. Hawalali mpaka wasikie mabasi yote yamefika Dar es Salaam salama. Ya kutoka Mwanza wapi, kapiga simu, umefika salama? Hey, ndio anavuta shuka. Weya, yani kalale. Kuamka mpaka utikiswe ngungu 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 ngungu, utafikiri train. Mtu mmoja akasema bwana wachungaji wanatajirika. Jamaa akamjibu kwa urahisi tu. Niambie wachungaji wanafanya kazi masaa mangapi kwa siku? Hivyo tu alimjibu hivyo. Wachungaji kama leo hii Jumapili hatufukuzi mtu hapa. Kuanzia nimeamka alfajiri, nimeanza kwenye radio na kuja hapa na ubiri, nitakutana na watu, inaweza kafika mpaka saa 10 jioni mpaka saa 12 unaongea na watu. Hamna kusema na kwenda kula, hamna kusema napumzika. Wakati mwingine hata unajisikia kwenda chooni uendi ili uhudumie watu. Sasa mtu anayefanya kazi zaidi ya masaa 12 mpaka 20 akipata sadaka kutoka kwa watu akatajirika. Wewe hawatajiriki bure, anafanya kazi. Nionyeshe wachungaji wavivu ambao wana utajiri, nionyeshe. Nionyeshe mchungaji mvivu mwenye mali yuko wapi? Ukimwona anatajirika, Bwana anakubali kazi yake, au kama ana mtu mwingine basi anaikubali. Sio mtu wa anapumzika tu, anataka kulala tu. Fanya kazi.
Na ufikie sehemu useme hizi hali za muda mrefu mimi basi. Mtu mmoja akanambia kwa miaka zaidi ya 10, 10 na ngapi anafanya biashara, anafanya kazi, mshahara wake ni mzuri tu, lakini haoni kitu. Haoni. Iko ni kifungo. Unaishia tu kununua nguo. Na hela zikija tu ndio watoto wanaumwa, ndio wazazi wanaumwa, zikiisha wote wazima. Ni shetani huyo. Kwa sababu ulipanga mwezi huu save 100,000, shetani anazinyang'anya. Ulipanga mwaka huu save 1,000,000, shetani anazinyang'anya. Unajikuta umemaliza mwaka kwenye akaunti na 4,000. Mwaka huu lazima kieleweke. Mwambie yako, mwaka huu lazima kieleweke. Tunamaliza mwaka huu akaunti zetu zinapumua vizuri. Ukitaka kwenda Fumba kuenjoy unaenda. Ukitaka kwenda wapi si huko Nungu si unaenda. Ukitaka kwenda Mikumi unaenda. Ukitaka kwenda Ngorongoro unaenda. Yaani kiakaunti kinapumua vizuri. Lazima ufikie hapo. Sio kila siku unakuwa mnyonge unachumia kifutundu. Unausubiri mwisho wa mwezi unafikiri unasubiri kitu ambacho hujawahi kukiona kwenye maisha. Yaani watu wanahaa ulimi mpaka huko. Yaani mwezi huu unakawia, umekawia kukwambia nani? Mwezi uliopita ulikuwa na siku 29 ilikuwa salama yako. Huu tunakwenda nao 31. Mwambie jirani yako jipange. Jipange. Hautategemea tena mwisho wa mwezi. Mungu ataweka pesa mikononi mwako. Tunakaaje kwenye muda mrefu kila wakati ukizungumza na mtu ngoja mwisho wa mwezi? Hiyo spirit kuanzia leo tunaifuta. Shetani anakuwekea uoga. Wewe huna mtaji. Wenzako leo wameanza biashara kwa 100,000 wako mbali. Shetani anakuwekea uoga na kwamba wewe ni msichana, utakaje barabarani uuze hii biashara na wewe ni mrembo. Shetani anakuwekea uoga. Utafunguaje genge la kuuza ndizi? Utafunguaje ofisi ya kuuza juice? Leo hii Bakhresa anauza juice. Hata kama umuoni yeye ni za kwake. Mwambie jirani yako ni za kwake. Mo Dewji anauza juice. Hata kama umuoni Mo Dewji ni za kwake. Wewe unaogopaje kubeba juisi zako za mtama togwa? Unaogopaje kubeba juisi zako za ukwaju au ubuyu kutembea nazo mtaani? Kinachokutisha ni nini kama unataka kukabiliana na umaskini? Kinachokuogopesha wewe msichana ni nini? Kutafuta jiti fulani kubwa lina kivuli, alafu hapo unakaa unaandika juisi za aina yake from mimi. Kuna mtu hapa Zanzibar ni maarufu kwa ubuyu, anaitwa Babu Isa. Hata ambao hawana ubuyu wake wanasema ubuyu wa Babu Isa. Bandarini pita pale. Pita bandarini utasikia ubuyu wa babu nani? Kwa sababu katengeneza jina kwenye ubuyu. Ubuyu tu. Mpite pale bandarini msikie ubuyu unauzwa wa nani? Zanzibar nzima wana ubuyu wa Babu Isa, kumbe uongo mtupu. Wewe kwani usitengeneze brand kwa vitumbua vyako, maandazi, baiti zako, vitafunwa, chapati, cutlets, maandazi, si na nini? Kwa nini usitengeneze? Wewe unazidi kukaa, miaka inaenda na shetani anakujaza jaza tu. Ah, wewe huwezi. Ah, wewe haiwezekani. Ah, wewe. Ah, wewe ziko kibao. Hali ulionayo wakati mwingine sio yako. Shetani anailazimisha. Na wewe mwenyewe umekubali. Unajua mimi maskini. Unajua sisi maskini. Nani kakwambia? Unatoka kwenye kundi moja na wewe. Sisi hatuko na wewe huko. Wala hatutaki kusikia habari sisi maskini. Tuliwahi kuwa maskini, sio sasa hivi. Sasa hivi tuna uhakika wa kula, uhakika wa kunywa, uhakika wa kusafiri. Tuna uhakika. Tunaweza kujiita maskini. Maskini hana hata uhakika wa kula. Kuna mtu mmoja akaandika akasema, maisha unayachukia wewe leo uyapendi, kuna mtu anayatamani. Lakini kama unayachukia kwa sababu ya maendeleo, una heri. Sema amina. Jambo la kwanza, utendaji wa shetani unaojificha na kudhaniwa kuwa ni hali ya kawaida. Iandike vizuri hiyo. Utendaji wa shetani, utendaji wa kichawi, utendaji wa mapepo, utendaji wa uvivu Unaojificha alafu watu wanadhani ni hali ya kawaida. Ni shetani. Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukuzijua fikra, hatukujua utendaji wake. Shetani ana aina anavyofanya kwenye maisha yako, wewe umekubaliana kwamba ni kawaida. Unashangaa wateja wanaweka appointment na wewe saa za ibada, adui hapo anapita. Unashangaa kuna vitu ambavyo ushafikiri vya kawaida. Nisikilize, wakati mwingine hata wanao uwezo wao wa akili ni mdogo shuleni, kuna pepo pale kichwani, spiriti ya mawazo ya kutangatanga, spiriti ya kuwaza nyumbani wakati akiwa shuleni, spiriti ya kuwaza tamthilia wakati akiwa shuleni. Watoto wenu wakati wao wanafeli, wapo darasani wanazungumza tu matamthilia. Nendeni fuatilieni muone. Wanafunzi wengi hao wanafeli, wakikutana hawa sekondari, hey, hawana habari nyingine. Uliona pale alikuwa anampiga kisi yule nani? Na siku hizi wametutia kwenye mtego, filamu za Kichina, za Kifilipino, zote zipo kwenye Kiswahili. Mtu anasikia vizuri anachokisema. Hata wengine mabehavior yao ni tamthilia. Wakitoka break tu, Clara Maria, Clara Maria ndio limejaa bichwa lake. Atawaza 2 times 2 is equal 4. Vitu vimejaa vya ajabu, ving'oe kwa jina la Yesu. Kuna mavitu wamejaza sio yao. Kama unabisha hapa, watoto wetu wawe waaminifu hapa. Maandiko ya wiki iliyopita yote hawayakumbuki, lakini tamthilia za wiki hii zote anazijua, na leo jioni kwa tamthilia yao. Kesho anaamka akachelewa, anaenda shule, anakumbuka nini? Network hazishiki. Kinachomjaa ndani yake anaanza naye kuwa msanii. Maana anaanza usanii nyumbani. Ukiongea naye akafanya hivi, mara akakuwekea hivi. Roho ya usanii na mwanzo. Unaona mwanao anakuja, anakuja, akifika kwako anafanya break. Kumbe break za yule msanii. Mbona unaleta za kijoti joti? Ndio zake. Sasa shule atakumbuka nini? Futa kwa jina la Yesu. Wakati Ayubu alipokuwa anasema maneno haya ambayo watu wanayachukua mpaka leo, Bwana ametoa, Bwana akatwaa, jina la Bwana libarikiwe. Niambieni ukweli, ni Bwana alitoa?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Semeni ukweli nyinyi.
Hapana.
Ni Bwana alitoa?
Hapana.
Aliyepiga watoto ni nani?
Shetani.
Aliyepiga mifugo ni nani? Aliyempiga Ayubu ni nani? Sasa kuna sasa Bwana ametoa, Bwana ametoa. Na una ufahamu mzuri. Ayubu alidanganyika kama wengi wanavyodanganyika. Alidhani ni Mungu ndo anatoa vile vichapo. Mwambie jirani yako, Mungu atoe vichapo vya kijinga namna hiyo. Kwanza Mungu agombane na wewe, umemkosea nini? Maandiko yenyewe yanasema Ayubu alikuwa ni mtu bora katika nchi yote ya Usi. Sasa Mungu apigane na Ayubu tena. Maandiko yanasema mtu ambaye alimcha Mungu na kuepukana tena anapata vichapo vya nini? Kuna watu wana mahubiri hayo. Wanatuambia lazima upite kwanza ndio utokee upande wa pili uwe kama dhahabu. Mungu hana shida hiyo. Mungu hana shida hiyo. Akupisha mwana kwenye tanuru ukiungua, ukaishia kwenye majaribu, ukafia huko kwenye dhambi. Maana wengine uwezo kustahimili majaribu hawana. Na Mungu mwenyewe kashajikomiti kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 kwamba hata acha jaribu mpaka linakuelemea, oh, biashara hiyo Mungu hana. Hiyo biashara ilikuwepo kwa wapagani wasiyejua, ambao hawana cha kusema, wasomi maandiko wanasema lazima kwanza Mungu akupitishe pitishe. Mungu hana shida na mimi kunipitisha pitisha, ananipa haki zangu kama ninavyostahili.
Amen.
Fanya kazi upate vya kwako. Vya baba umetumia sana ulipokuwa shuleni, umetumia sana ulipokuwa mdogo, umetumia sana. Sasa tafuta kazi ulete vya kwako. Sema amina.
Shetani asije akakushinda kwa kutokujua fikra zake. Kwa hiyo unaweza kuchanganyikiwa kwa mtu wa Mungu, kushindwa kupambanua katika mambo matatu. Jambo la kwanza, ukadhani ni Mungu, kumbe sio. Jambo la pili, ukadhani ni kawaida, kumbe sio. Mpaka uje ustuke ya tatu kwamba ni yeye shetani, muda ushaenda. Sasa ni vizuri kuyapima mambo kwamba kwa jambo hili linalotokea inaweza kuwa ni Mungu ananizuia nisifanye hivi kweli, na hiki kitu nakitaka kwa nia njema, nataka kuwa na hali nzuri ya maisha kwa ajili ya utumishi wa Mungu. Sasa mbona nazuiliwa? Mtu fulani anakuambia ni hali ya kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida. Nataka kupona kama Hezekia, nataka kupona ili nimtumikie Mungu. Alafu mtu fulani anakuambia hivi, tengeneza mambo yako, unakufa kesho kutwa, unakataa. Unamwambia Isaya, najua wewe ni nabii na ni Mungu aliyekuambia uje, kwa sababu naiona mauti inanisogelea, lakini hafi mtu. Usiku wa leo kwenye maombi na shughulika nayo, asubuhi itakuwa imeshaenda mbali miaka 20 ijayo. Sema amina. Tunasuluhishaje hii shida? Unaona biashara yako watu uliowaweka hawaleti faida unayotarajia ukiwepo wewe mwenyewe. Sio nasema sasa nitafanyaje? Ondoa, weka wengine. Na anaokuja anawaambia kabisa, biashara imefanyika vizuri, imefanyika vibaya, hatukosi kiasi kadhaa. Wale wameondoka kwa sababu walikuwa hawafikii kile kiwango, na wewe usipofikia njia ndio ile ile. Sio ngoja kwa neema. Neema unapokuwa kwenye maombi kwamba Bwana lete wateja, wateja wanakuja wanataka neema gani tena? Vijitu vinaibaiba hapa, vinachukua shilingi 10 10, wewe unasema neema, neema wakati unakaa na wesi. Nilikuwa naambia mtu mmoja, hakuna superstar kwenye kazi zangu mimi. Ukishindwa atafundishwa mwingine atafanya. Ukiweza fanya. Mtu anasema unajua mimi nisipokuwepo pale kwenye biashara wateja hawaji. Nenda kaanzisha kwako. Hii yetu tuachie, tutengeneze wateja taratibu taratibu, watakuja. Wewe ulizaliwa na wateja? Wewe ulizaliwa unajua biashara? Sio ulijifunza na sisi tujifunza. Acha wa bwana nunua watu wana hela za mchezo. Sisi hatununui mtu, tunamtengeneza wenyewe. Chunguza ugundue sababu ya umaskini wako, sababu ya magonjwa yako. Kwa nini kila mara kwa mara una UTI, mara typhoid? Gundua tu. Kama unakula mikabichi mibichi mibichi, badilisha tabia. Choo chako kichafu, badilisha tabia. Na ukishajua, chukua hatua kwa haraka. Hata hapa kanisani, je, unamwamini Yesu wewe? Au umekuja kufanya bla bla hapa? Umekuja kwenye maombi, pamoja na maombi mwamini Yesu. Upo kanisani unamwamini Kristo. Inawezekana sababu ya kukosekana baraka zako hujapata wokovu. Inawezekana sababu ya kukosekana baraka zako huna uaminifu hata kwa mwili wako mwenyewe. Watu wanakuchezea chezea tu huko mitaani. Inawezekana sababu ya kukosa baraka zako ni kwamba hata zaka hutoi. Umejaa tu ugumu. Kwa hiyo unaruhusu mapepo yapate nafasi. Unaruhusu wachawi wapate nafasi. Unaruhusu majini yapate nafasi. Wewe mwenyewe tu kwa moyo wako kujikinai, mimi sipeleki bwana sadaka zangu. Sadaka jana kula mchungaji tu. Nitapeleka Mungu atakaponiongoza. Na unajikuta unatembea kwenye laana za ajabu ajabu. Unatembea kwenye mikosi ya ajabu ajabu. Unatembea kwenye nuksi za ajabu ajabu. Chunguza ugundue, ili uchukue hatua kama Daudi. Usije kanisani kwa sababu una ahadi ya dada fulani kukupa 5,000 10,000. Njoo kanisani kumwabudu Mungu. Usije kanisani kwa sababu tu nategemea nitasikia habari za kazi. Njoo kanisani kwa sababu unampenda Yesu. Tamko la mateso ya muda mrefu. Tamko la kukomeshwa utendaji wa shetani wa muda mrefu. Tamko La kukomeshwa utendaji wa shetani wa muda mrefu kwenye maisha yako. Sio kama unalielewa hilo. Sio kama unajua serious ya Mungu juu ya matatizo yako kuliko mwenyewe ulivyo serious. Wewe hauko serious kama Mungu alivyo serious. Anataka kukomesha. Ndio maana tumejifunza vitu sio vinainuka inuka tu. Shida ni zile zile. Leo shida ya shilingi 10,000, kesho 20, kesho shida ya 100,000. Yaani ni shida zimetuzingira tu hizo. Shida ni zile zile. Leo za udhaifu huu, huu udhaifu ule. Shida ni zile zile. Anasema kwa tamko la Mungu, unawaza nini juu ya Bwana? Yeye atakomesha kabisa, mateso hayatainuka tena pale uliposimama. Na umwambie Mungu, nashirikiana na wewe leo kukomesha hali ambayo unaijua wewe mwenyewe. Komesha hali yoyote unayopitia. Kama familia mnapitia tatizo la kutokuingia katika ndoa, alitainuka tena, likomesha. Alitainuka tena, likomesha. Unapitia maumivu ya tumbo, unapitia maumivu ya mgongo, unapitia maumivu ya kifua mara kwa mara, unapitia hedhi za mara kwa mara, hazina muda, hazina muda, zinajitokeza mara kwa mara. Kwa jina la Yesu, komesha. Chukua hatua sasa. Bwana ametamka kupitia Naumu. Bwana ametamka kupitia Naumu. Wewe pia chukua hatua kwa jina la Yesu. Chukua hatua kwa jina la Yesu. Na ukomeshe, na ukomeshe, na ukomeshe. Hata wale ambao mnatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, kule uliko chukua hatua, kule uliko chukua hatua kukomesha kazi za shetani, kukomesha kazi za ibilisi, kukomesha kazi za kusimu.